Kwa majina naitwa Daudi Said Ramadhan, ni katibu vyuo na vyuo vikuu Seneti ya mkoa wa Dar es Salaam, na tuko hapa mbele yenu viongozi wa vyuo na vyuo vikuu Seneti ya mkoa wa Dar es Salaam. Tumewaita ndugu waandishi wa habari ili kuweza kwa pamoja kushirikiana na kuweza kuonyesha umma jambo ambalo linaenda kufanyika siku ya tarehe 26, siku ya Jumamosi, ambayo tutakuwa na matembezi ya amani. Matembezi hayo ya amani yatahusisha vijana wanaotokana na vyuo na vyuo vikuu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na wanachama wote kwa ujumla, hali kadhalika na makundi mbalimbali ambayo yanamuunga mkono Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi, sisi kama wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tumesimama imara na tunahakikisha kwamba kuelekea uchaguzi mkuu tunasimama nguvu moja imara kuhakikisha kura za Dr. John Joseph Pombe Magufuli zinapatikana kwa wingi. Kwa hivyo basi, tumeungana kuanzia siku hiyo ya siku ya tarehe 26, tutaanzia maandamano yetu ya amani kuanzia viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tutaanzia pale viwanja vya Mnazi Mmoja mnamo muda wa saa 1 asubuhi kuelekea viwanja vya Tanganyika Packers. Kwa hivyo basi, jambo hili tunaenda kuonyesha umma kwamba vyuo na vyuo vikuu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tunasimama na tunaunga juhudi za serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na lengo letu na dhamira ni kwamba tunataka kuhakikisha kwa mambo aliyoweza kuyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka kufikia hapa tulipo, ameyafanya mambo mengi. Na sisi kama vyuo na vyuo vikuu tunataka kuhakikisha anashinda kwa kura ambazo zinasimama na zinaendana na hadhi ya yale aliyoyafanya. Hatutaki kumpa kura tu ili mradi amepata kura, hapana. Kura ambazo tunahakikisha kama vijana ni wapate kura kulingana na hadhi ya mambo aliyoyafanya ambayo yanaonekana. Na sisi kama wabeba ilani wa Chama cha Mapinduzi, Umoja wa Vijana kupitia vyuo na vyuo vikuu, tutahakikisha hilo. Na huko aliko tunamuomba na tunamhakikishia Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli aamini kwamba vijana tuna imani na yeye. Kwa sehemu ya vyuo na vyuo vikuu ametusaidia mno.
Lengo hasa na madhumuni haya katika matembezi haya ni nini? Tunahakikisha kwamba tunaenda kufanya kitu ambacho serikali yetu ya awamu ya tano ikiwa chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameyafanya mambo mengi ya kuturidhisha, mambo mengi yanayotupasa sisi kuhakikisha tunaenda naye kwa awamu nyingine ya tano, ili aweze kuhakikisha anasimamia yale ambayo yalikuwa yanalega kwa kipindi hichi, lakini anaenda kuyaimarisha zaidi pale alipofanya. Sisi kama vijana tuna faida nyingi na tunaweza kusema popote na kusimama kama vijana kwa uimara na kwa uthubutu, tunaenda naye John Joseph Pombe Magufuli kwa awamu nyingine, kwa sababu njoo tuangalie miaka iliyopita tulikuwa tuna shida sana masuala ya ajira, lakini ukizungumzia swala la ajira serikali ikatafakari, ikazungumzia nini? Ikaja na mpango mkakati kuimarisha mifumo ya kisera, mifumo ya kisheria kwa kutunga sheria ndogo ndogo, kuileta kwenye serikali za mitaa asilimia 4 kwa vijana. Leo hii tunajivunia, tunapata mikopo ile asilimia 4 ya halmashauri, tunafanya biashara zetu ndogo ndogo, japo tuko katika maeneo mbalimbali ya vyuo. Si hivyo tu, hata wanawake pia tumepewa asilimia 2 ambao zamani ilikuwa ni shida kidogo. Kwa awamu ya tano wameweza kutekeleza hili. Wanawake wamekuwa ni wajasiriamali wakitumia nini? Wakitumia ile asilimia 2 ya wanawake ikiwa imeongozwa na Dr. John Pombe Magufuli.
Vijana tukishikamana, hasa wanavyuo tunaoelewa mabaya na mazuri haya yanayoenezwa na wenzetu hawa wa upinzani kutukwazanisha, kutuvunjisha amani ya nchi. Tukasema sasa sisi kama vijana wanachuo ambao tunaelewa mabaya ambao yanaweza kaenezwa na watu ambao hawana dhamira njema na nchi yetu, tukasema sasa tuanze kwa pamoja, tukatae haya, na tunakataa kwa namna moja ya kusema tunatembea kwa pamoja kwa amani, kuonyesha ulimwengu sisi nchi ya Tanzania kama inavyoenezwa ina amani na sio kwamba tuna magomvi kama yanavyoenezwa hapa. Na uchaguzi huu tunataka tuionyeshe ulimwengu ni uchaguzi ambao unafanyika kwa amani na bila mtu kusingizia kwamba ameonewa au amefanyiwa fujo. Kama mimi miongoni mwa wanafunzi, tena miongoni mwa wanafunzi mtu bora aliyeonyesha nia na yeye ya kugombea, kama Mheshimiwa Rais aliyosema vijana mwenye uwezo yoyote, mwenye uwezo wa kuhisi kama anaweza akashika nafasi Na sisi tukajitokeza. Ni wakati pekee wa Rais Magufuli aliyeonyesha upendo wa dhati kwa vijana, na vijana wote tukahamasika mpaka kuingia kwenye nafasi za kisiasa, na miongoni mwao mimi mwenyewe nikatusua. Lakini ni kwa sababu ya upendo wa rais wetu huyu anayetupenda sisi vijana. Tukaona hivyo basi hatuna budi sasa ya kuungana vijana kumwonyesha Rais Magufuli. Kwanza tunayashukuru yale yote aliyotufanyia, kwani hatuna cha kumlipa kwa yale yote aliyotutendea sisi, ila tutamlipa kwa kumwonyesha tunampenda na dua zetu zote ni kwake yeye. Mwenyezi Mungu aweze kumpa maisha marefu kwa ajili ya ukombozi wa nchi yetu, kwani kila mtu anajua yale yote yaliyofanyika ndani ya miaka 5. Hata hao wapinzani wametoka Ulaya, wamefika nchi kwetu hapa, wana raha, mtu anatembea anatukana anavyotaka, lakini watu wote wamemwacha. Lakini ukija kuona hapa sisi na vijana sisi tunakataa sasa kutumiwa kwa namna yoyote na mtu yoyote mwenye dhamira mbovu ya nchi, na tunataka tuwahamasishe vijana wote, tuwaombe hao wanasiasa, badala ya kutafuta kutengeneza maneno ambayo yanaweza kutukwazanisha sisi kama nchi, watengeneze hoja zenye kuleta maono kama hoja anazozionyesha Mheshimiwa Rais, hoja ambazo ukiona anavyoongea unaona kabisa inaonyesha ndani Tanzania ijayo ni Tanzania yenye amani, Tanzania yenye maendeleo.
Kuna watu wametoka nje ya nchi, wao wamezoea kuishi maisha ya Kiulaya na hawajui mazingira ya Watanzania, lakini pia tuliwahi kuwapa fursa kwenye nchi hii, wakawa wamekuwa wakizunguka kwenye viti ambavyo vilikuwa vya walipa kodi ya Watanzania, lakini hawakuwahi kujua maslahi ya wamachinga wala hawakuwahi kumtetea machinga. Lakini kadri siku zinavyokwenda wamekuwa wakituchafua, wakitusemea sisi, na wakati sisi pia wamachinga tupo, tunaweza tukasema ya kwetu kwa maslahi ya taifa letu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wanafunzi wote wa vyuo vikuu nchini Tanzania kwa kuliona hili na kutuunganisha Watanzania, hasa sisi wajasiriamali wadogo ambao ndani ya miaka 50 ya uhuru wa taifa hili tulikuwa tumepoteana na tulikuwa tumepotezwa na kila mtu katika taifa hili. Kwa hiyo niwashukuru sana sana wanafunzi kwa kuliona hili na kutuunganisha sisi katika kundi hili maalum, na ni kundi kubwa na jeshi kubwa. Nataka niwaambie waandishi wa habari kwamba kundi la wamachinga ni kundi kubwa na jeshi kubwa ambalo lipo tayari kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa nguvu zote, na hakuna propaganda na hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kututoa kwenye njia, kwa sababu sisi wamachinga katika taifa hili tumemchukulia Mheshimiwa Rais kwetu kama ni mfalme. Ni mfalme ambayo kwetu wamachinga hatokoma kuwa mfalme katika taifa hili, kwa sababu yeye ndiyo mkombozi wa wamachinga katika taifa hili.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.